Aisha, ulikuwa wapi? Nimekusubiria muda mrefu hapa, hujatokea. Karibu sana Aisha.
Asante John, simu yangu niliiacha ndani ndo maana iliita muda mrefu sikupokea.
Ah, okay, karibu Aisha. Ni muda mrefu sana toka siku zile tulipokuwa chuo. Ah, naona leo ni vyema kabisa ni tuwe pamoja leo tupige stori mbili tatu huku tukibadilishana mawazo.
Asante sana John, ila hapa ni pazuri sana, panafaa kwa mazungumzo.
Yeah, inaonekana ni pazuri sana. Panafaa kwa mazungumzo. Ila unatumia kinywaji gani? Ah, nimwambie akuletee waiter.
Mwambie aniletee mirinda ya baridi.
Muda huo tunasubiria kinywaji. Siku ile unakumbuka tulipokuwa darasani bwana. Kuna stori moja tulikuwa tunapiga afu baadaye mwalimu akaingia. Na ndo nimekuitia hivi leo hapa tuzungumze kiundani zaidi Aisha.
Unajua John, we siku hiyo ulitaka kuniharibia kabisa.
Hilo remind, siku ile unasema nitaka kuharibia. Aisha bwana. Basi achana na hayo yashapita bwana. Tugange yajayo.
Sawa John, niambie.
Aisha, katika maisha kuna mambo mengi yanatuzunguka. Na nimeona ni vyema tuwe pamoja hapa tuzungumze mawili matatu. Mimi na dukuduku moja moyoni mwangu toka siku zile nilipokuona darasani na nilikuwa nikikuwaza sana. Hata nilikuwa nashindwa kujisomea Aisha kikweli. Kila nikitaka kusoma, hata nachukua daftari nipitie pitie hata notice, mawazo yananijia kichwani juu yako wewe.
John bana, una masihara kweli. Hivi unachokizungumza kinatoka moyoni mwako?
Sio kwamba nina masiala Aisha. Kuna kitu kimoja ambacho hukifahamu wewe na nataka nikufahamishe.
Kitu gani hicho? Hebu niambie. Sijakuelewa unasema?
Aisha, acha kuwa kama mtoto mdogo basi. Kwani ni kitu gani ambacho hujasikia? Nimekuambia kwamba nakupenda. Nimetokea kukupenda. Naomba usinifikirie vibaya.
Lakini John, si unajua sisi bado ni wanafunzi. Tunao mambo mengi ya kufanya. Tusome, tutimize kwanza ndoto zetu. Ndo tuingie kwenye mambo ya mahusiano. Kupenda kupo tu. Tukishamaliza kusoma tutapendana.
Yaani mimi naona bado unazidi kuwa mgumu hivyo jamani. Yaani kila siku nakwambia mambo yale yale, kila siku nakwambia mambo yale yale. Mimi nimeshakupenda Aisha. Au unataka nikufanyie nini ili uone kwamba mimi nakupenda? Unataka nifanyeje mtoto wa watu? Eh? Sio vizuri basi. Jaribu hata kunifikiria. Hata kunifikiria hilo wazo langu. Kufikiria hilo jambo langu. Mwenzio mawazo yananitesa juu yako wewe.
John, no. Kwa kweli hilo haliwezekani. Subiri kwanza nimalize shule, nimalize kusoma, alafu nitakufikiria.
There is God.
Ah bana, kama umeniita kwenye huo upuzi wako mimi naondoka. Nilijua labda umeniitia mambo ya msingi ambayo hata yanaeleweka. Kumbe ni huo upuzi wako, mimi naondoka.
Aisha, kwani unanifanyia hivyo mtoto wa mwenzio? Tafadhali basi usiondoke. Usikasirike basi. Hebu naomba unisikilize. Sikilize hata dakika moja tu. Hata dakika moja. Nisikilize Aisha tafadhali.
Kumbe ndo umeniitia upuzi kama huo. Kama ningejua tena siku nyingine usiniitie upuzi wa hivyo.
Ah, Aisha.
Sikutegemea kama ungenifanyia vitu kama hivi. Ila poa. Ila kumbuka kwamba nakupenda sana.
Ukiwa na mambo ya msingi niite, lakini ukiniita kwa ajili ya huo upuzi wako sitakuja. Niache huko bana.
Yaani sikutegemea kama Aisha angenifanyia hivi. Ila Aisha nampenda sana. Naamini ipo siku atanikubalia tu. Ngoja niendelee tu kumsumbua hivyo hivyo. Maana mwanamke unavyozidi kumsumbua ndio anavyozidi kukukubalia. Kuna kukufikiria. Sijui katika hili nitafanyaje ili